What's good SNS family, mimi naitwa Chris Favors. As usual niko na mgeni mwingine tena studio, na hii sasa hivi ni kutokea 254. I mean Kenya, au sio? Anaitwa Nadia Mukami. Mambo?
Poa sana, niko salama.
Uko fresh eh? Bana, Kiswahili chako mimi nakipenda kwa sababu umekinyosha tofauti kabisa na baadhi ya watu wa Kenya. Wanajitahidi lakini at least chako kimenyoka sana.
Najaribu.
You good lakini eh?
Yeah, najaribu.
Karibu sana.
Asante. It feels nice kuwa kwenye 255 mara yangu ya kwanza.
Yeah. Mara ya kwanza?
Yeah, mara yangu ya kwanza.
Oh.
Nilikuwa naona nikitagiwa nikitime nikiwa Coke Studio.
Yeah.
But now it feels amazing that nipo hapa. Yeah, it feels nice, yeah.
Okay. Experience labda umetaja Coke Studio, Coke Studio ikoje like?
Ilikuwa poa sana because ulikuwa ni mwaka wangu like mkubwa sana. Nimepenya Kenya last year 2018.
Na ndo mwaka wa kwanza unaingia Coke Studio.
Yeah, na unaona, so na feel kwamba nilipata tu ile favor, nikaingia kwenye Coke Studio as a big break artist na nikafanya vizuri sana.
Yeah.
Sasa hivyo na ngoma ambazo zinagonga mamilioni.
Yeah.
Nilipata milioni yangu ya kwanza last month after kutoka Coke Studio. Sasa hivi na ngoma ingine pia inaelekea 1 million. So na feel kwamba nimegrow as an artist. Pia kwenye charts Kenya nafanya vizuri.
Okay.
Reception tu iko poa, napiga show sana. So it's been an amazing experience.
Nice.
Yeah.
Nitakugusia tena baadaye kidogo kuhusiana na Coke Studio, kuna vitu kidogo nataka uniambie.
Yeah.
Labda umeingia Tanzania, kitu gani labda ulikuwa unakisikia kuhusu Tanzania na umekuja ukakiona ama hujakiona?
Nilikuwa nasikia watu ni wastaarabu sana, like watu wako lazy. That is the perception ambayo tuko nayo Nairobi ama Kenya.
Okay, Nairobi.
But sasa nimekuja na watu wanafanya fanya kazi sana.
Hardworking. Yeah.
Na pia hawaja inaitwa ni kuzembea sana.
Yeah.
Unaona wanasonga songa, tumeenda kula alafu watu walikuwa tu fast fast. So hivyo ni kitu ambacho nilikuwa nangoja nione watu wamenyamaza, wametulia, lakini tofauti.
Okay.
Yeah.
Wow, ladies and gentlemen, bwana anaitwa Nadia Mukami all the way kutoka Kenya. Ni fresh kabisa kwenye market sasa hivi ama kwenye industry, na amekuja kama anavyokuambia ametoka mwaka jana tu last year, lakini ana kazi nyingi ambazo zimefanya vizuri. Kufikisha views milioni 1 kwenye moja ya kazi zako ni jambo moja ambalo sio rahisi kwa msanii ambaye huna muda mrefu sana kwenye game.
Game, yeah.
Unafikiri labda kwako hii imekuwa ina urahisi kwa nini?
Kwa sababu nafikiri mimi ni mtu ambaye niko very hardworking na mimi ni mtu ambaye I'm very strategic. Issue ni kitu kimoja. Like mimi na timu yangu nafanya kazi na watu tofauti tofauti nikiwa Kenya. Niko na agents, niko na bookings manager ambaye ni manager wangu. Alafu kitu kizuri about yeye ni mtu ambaye anapenda kupanga vitu. Kwa hivyo sisi kujipanga huwa ni kwanza tukiwa na releases. Kama sasa hivi nina ngoma mpya ambayo inajulikana kama Lola.
Lola. We're going to talk about it baadaye.
Tulikuwa tumejipanga sana.
Yeah.
Na to our shock, ngoma tumetrend wiki 2 straight nchini Kenya, inachezwa sana.
Yeah.
Kwa hivyo nafikiri kwamba we are so hardworking, tunalala saa 6 za usiku tukipiga tu strategies na tukitengeneza mailing lists na pia ile plan tu mzuri na kujuana na watu wa media Kenya ku make sure we in good relations inasaidia sana.
By the way, mimi ni fan sana wa nyimbo zako. Nimeanza kufuatilia tangia upo Coke Studio by the way, na wiki hii naweza kusema nimecheza sana kwenye page yako.
Aha, asante.
Nimekuwa naangalia like nyimbo zako, African Lover, one of the best song kabisa nimeisikia kutoka kwako.
Asante.
Na Lola ni wimbo wako mpya.
Yeah.
Tuanzie hapo kwanza kwenye wimbo wako Lola, ni wimbo mpya na wewe mwenyewe umeshasema kwamba umetrend Kenya. Nilikuwa naangalia kuna siku umeshare ulikuwa namba 3 Kenya, kitu kama hicho.
Yeah. Yeah. Trending number 3, yeah.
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 How do you feel sasa ukiona like yes na toa nyimbo zina make sense, market inazipokea vizuri?
Inakubali. Nafikiri kwamba kuna hiyo perception kutoka Kenya kwamba we don't have good artists, especially female artists. Na kitu ambacho najaribu kuchange ni kwamba for the first time, yani tukue na mwanamke ama a female artist from Kenya who can represent East Africa, ambaye wakituangalia wanaona content na feel kwamba I have good content, I have what it takes to be one of the best in Africa, si East Africa tu peke yake. Kwa hivyo na feel hiyo tu reception in such a short while is really amazing. Kwa sababu nakumbuka nikitoa Lola, this is something that came out as hatukuwa tumepangia kwamba ingefanya vizuri hivyo, kwa sababu Kenya tunapenda ngoma za kurukaruka. Si kwa ubaya, lakini like hyped songs, yeah.
Yeah.
Na Lola ni ngoma ambayo imetulia. In like 6 hours tayari tulikuwa tumeingia kwenye trending. It's something amazing for a new artist, na inaonyesha kwamba with every song ambayo natoa kuna growth fulani, and I just can't wait to be one of the best in Africa.
Okay. Wow, I like that by the way.
Yeah. Yeah, asante.
Napenda sana hiyo. Na umetaja wanamuziki wa kike Kenya mlikuwa wachache pengine mnaofanya vizuri. Tunafahamu wako kina Avril na sasa hivi kidogo kama Kapoa, kina Victoria Kimani wanafanya vizuri, lakini bado competition ile ya wasanii wa kike imekuwa so kubwa sana.
Yeah.
Sasa hivi kuna damu mpya zimeingia. Young BT, sijui kama unamjua Young BT.
Nani huyo? Yeah, BT, yeah, yeah.
You know her, right?
I said kwanza namtafuta, by the way, mfikishie salamu sababu I need her, nataka tuzungumze vitu fulani vile vile.
Yeah.
Wamekuja hii damu mpya kabisa, like kuna wewe sasa hivi nakusikia, lakini kuna akina Young BT na wengine, like ni upi ambaye unamwona ni changamoto kwako sasa hivi kwa Kenya?
Nafikiri yeah, Tanasha pia.
Tanasha vile vile, don't forget about her. Yeah.
Nafikiri kwamba mimi huwa si compete na mtu kabisa. I don't really compete with people. Na focus sana, naamini kwamba the cake is big for all of us, kwamba sisi wote tunaweza kuwa superstar, tunaweza wakilisha East Africa. Kwa hivyo siamini na competition. Naamini kwamba mi nataka kuwa, as long as niko na kitu ambacho pia kimechangia, as long as I am better than my previous song, kila ngoma yangu ambayo natoa, kwa mtu ambaye ananijua vizuri musically anaona kwamba every song I chuck is better or has something improved from the previous one. Kwa hivyo in terms of competition, kila mtu anafanya vizuri, wale ambao the young blood. Mi niko only 22 na nafikiri kwamba kuna a new breed of artists ambao wanafanya vizuri sana. Kwa hivyo ni kila mtu ako talented kivyake, kila mtu ang'ang'ane kivyake.
Okay.
The cake is so big for everyone. Kila mtu akule slice yake, apate pesa zake, aende.
Yeah. Unasema kwamba unataka kwenda international, Kenya to the world.
Yeah.
Sio maana yake. Hiyo ni slogan ambayo unasema hashtag iliyowagombanisha na inaleta utata Tanasha na Young BT.
Iliwagombanisha kina na BT, yeah.
Kwanza unazungumziaje like ulivyoona situation kama hizi? Kwa sababu kuna Wakenya wengi walikuja wakasema inakuwaje tena wasanii ambao ndo wachanga kama Tanasha na Young BT, especially na wewe tuna kudescribe kama ni mpya kwenye game, unaelewa zile.
Kwenye game, yeah.
Mnaanza kugombana baada ya kusema mshikane, build game yenu iende mbali na nini.
Sometimes ni poa kuspice up game.
Ah, yeah.
Isitulie sana pia.
Okay.
Ni vizuri kukumbushana. So sioni as if it's a big deal. So wacha tu, mi si, unajua sijui story zao kwani wanagombana.
Yeah. Okay.
Kwa hivyo I can't really get into that.
Wow. By the way, Laura ni wimbo mkali sana, hongera sana.
Oh, asante.
Masauti yuko featured humo ndani.
Yeah.
Okay? Napenda sana nyimbo yako. Kuna watu wamekuwa wakifanisha na Vanessa Mdee, kuna baadhi ya style ya nywele ukiweka.
Oh, watu wananifananisha sana tangu nitoe ngoma yangu, ngoma ambayo ilifanya nikapenya, inaitwa Si Rahisi.
Yeah.
So many people, sijui kwa sababu sisi wote tuna mwili mdogo. Mimi Maz ni rafiki yangu sana. Shout out, by the way.
Yeah, na nimeona kakufollow vile vile social media.
Yeah, ni rafiki yangu mzuri sana. Shout out. Napenda Vanessa. One thing I like about Vanessa ni vile ambavyo amejipackage as a woman. Unaweza fikiri, unaweza ona kwamba she's not someone who's in other people's businesses.
Yeah.
Like huwa ako tu kwa biashara zake, anafanya mambo kivyake. So nampenda, I don't mind as long as nafananisha na mtu ambaye ni mzuri, it's amazing.
Okay.
Yeah.
Na ndio hii sababu iliyofanya ukawaimba kwenye wimbo wako, kwa sababu kuna moja ya mstari uliosema tuvume kama JUX na Vanessa.
Kajux na Vanessa.
Yeah.
Yeah, kitu ambacho mimi najulikana sana for ni songwriting. Kwa hivyo unajua unacheza tu na maneno. Yeah, at the end of the day unaandika kitu ambacho watu wanaweza relate to.
Yeah.
So that was one of the reasons. Yeah.
Hellmind label ama entertainment ndo ilikuwa, naweza kusema ndo ilianza na wewe, si ndio?
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukaacha na sasa hivi pengine your new management, tunaweza tukazungumzia hilo?
Yes, tulipatana nao last year, lakini kwa sababu ya reasons moja mbili, tungeweza kuendelea na mkataba ambao tulikuwa tumesign. Yeah, na sasa hivi niko poa.
Under new management.
Yeah.
Oh, yeah? Safi. Na pengine una wish kufanya kazi na wasanii gani kutoka Tanzania ama label gani?
Kutoka Tanzania.
Yeah.
Napenda sana Mario.
Mario. I say big shout out to you, man.
Yeah, sijui kwa nini. Na
By the way, umemtaja Mario ni mpya kwenye game lakini amefanya mambo makubwa katika muda mfupi.
kwenye game.
Sasa hivi ukitaja katika wasanii ambao wanachezwa ama wanafanya vizuri Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Mario.
Yeah.
He's doing big.
Yeah, napenda sana Mario, napenda sana Maua.
Okay.
Napenda sana Nandy.
Nandy.
Mind, she's amazing. Na my personal favorite, napenda sana Vanessa Mdee. Kwa sababu nafikiri kwamba she understands the music business. Na hicho ni kitu ambacho ni kikubwa sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Umemtaja Nandy by the way. Nandy anakuja sana Kenya.
Yeah.
Naelewa zile. Ashazindua album yake African Princess Nairobi, lakini shows na nini tumeona amekuwa ni mtu kwa na by the way tunafahamu kwamba amefanya kazi zaidi ya moja na msanii kutoka Kenya Willy Paul.
Yeah.
Willy Paul ambaye vile vile ushawahi kumtaja kwenye wimbo wako. Ukasema maskendo kama Will, kuna mstari unasema maskendo kama Willy Paul.
Willy Pozee. Willy Pozee, yeah.
Kwa nini? Kwamba Willy ni mtu wa maskendo sana au nini? Ulikuwa unamaanisha nini?
Si eti nilikuwa na ubaya. Like, as you know, vile nimesema, it's good to just ni kuwa tu creative na kucheza na maneno.
Okay.
Yeah, anapenda tu, ana mambo yake ambayo anafanya. Kwa hivyo I was just being creative with the lyrics. Yeah.
Okay. Nafasi labda ya nyinyi kama Wakenya, especially wasanii, mnavyoona kina Nandy wanakuja Kenya na ana mashabiki wengi sana Kenya. Fan base ile, na hii ndio inawasukuma leo tunaona like mnakuja Tanzania kufanya media tour, pengine kuona so like to share hii fan base na nini.
Hii fan base.
Yeah.
Kama ambavyo most people know, huwa na believe kwamba industries kuwa kubwa ni upepo.
Kuna wakati ambao upepo ulikuwa West Africa, so upepo umemove to East Africa Community.
Yeah.
No, kama vile umemention wasanii ambao unajua, kuna vile industry imeanza kuchangamka in East Africa, si Tanzania peke yake, pia in Kenya, kwa sababu una feel kuna new fresh breeds music ambayo sisi wote tunaweza relate to. Kwa hivyo yeah, pia sisi tunavuka huku, wanakuja pia wanavuka huko ku get interactive na fan base yao. Pia sisi tunavuka huku tuweze ku get interactive na fan base ya Tanzania. Kwa hivyo na feel kwamba ni upepo sasa ushakuja East Africa, kwa sababu kuna time ulikuwa ukitaja kina Davido, kina Wizkid, upepo ulikuwa mkubwa West Africa.
Yeah.
Sasa na feel it's time for East Africa. Ndio maana yake mimi nataka nijisukume this year, by the end of the year.
Yeah. You are the best.
Just why not to hii siku?
Ushapenya Tanzania kwa sababu nikwambia mziki unaofanya like unaweza ukalika ama ukasikilizwa na wana Afrika Mashariki kwa sababu at least una relate na baadhi ya nyimbo ambazo wasanii wengi wakubwa ambao wamefanikiwa wanazifanya.
Yeah.
Yeah, so at least unaweza ukapokelewa vizuri.
Wanazifanya, yeah, true.
Mimi mwenyewe nimezisikiliza nyimbo zako, by the way. You are doing good. Alikuja hapa Naiboy. Naiboy ninamtajaga vile vile kama kutoka Kenya, ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao ni fresh lakini wanafanya poa sana.
Wanafanya vizuri sana, yeah.
So hongera sana kwa hilo.
Asante.
Okay, labda umekuja Tanzania, kuna wasanii ambao ushakutana nao tayari, umetaja ambao unawatamani kufanya nao kazi. Ushakutana nao like mmesha plan kufanya something?
Yeah, kuna wengine lakini sitawataja for now.
Okay, exclusive inabidi iwe.
Yeah, ni exclusive. Kwa hivyo kuna wengine ambao tumepanga panga kazi, wengine bado tunapatana kwa sababu nimefika jana jioni.
Okay.
So bado tunapanga. Lakini ni kitu ambacho unajua kiko sure. Kuna wale ambao tushapanga. Yeah. Wengine mapatana nao kwa sababu ya Coke Studio.
All right.
Unajua nakuona Coke Studio, alafu kuna pia media za huku zinanicheza.
Yeah.
Kwa hivyo anani DM, tunaongea. Yeah, so na feel iko poa. Yeah.
Kwa kusudi ulikutana na JUX vile vile na mkashirikiana.
Yeah, mpatana na JUX, yeah, tukashirikiana.
Unajisikiaje kufanya kazi na mtu kama JUX ambaye ni
Na JUX, napenda JUX sana. He does R&B, mziki ambao umetulia, ana sauti nzuri.
Yeah.
So it was amazing, I learned a lot. Ndio ilikuwa ni mwaka wangu wa kwanza. Kwa hivyo nilikuwa na feel naogopa kidogo, lakini ni ma superstar.
Yeah. A little bit nervous, eh?
Yani ma superstar. But sasa hivi ni mtu ambaye anafanya vizuri pia Kenya. Ngoma yake pia na Nyashinski iko kwenye charts vizuri sana Kenya.
Yeah.
Yeah.
Okay. Bwana anaitwa Nadia Mukami all the way kutoka Kenya 254.
Yeah.
Mimi ni fan wake, so I hope na wewe kama bado hujachukua time ya kusikiliza kazi zake, you better do that kwa sababu utanishukuru baadaye, naamini tu kutokana na muziki wake anaofanya. Laura ndo wimbo wake ambao wa mwisho sasa hivi upo na nasema ni latest song kutoka kwako.
Yeah.
Yeah. Okay, labda kuna plans zote za kuachia kazi hivi karibuni baada ya Laura or anything?
Yeah, sasa hivi kuna ngoma ambayo ni single na plan kuachia anytime soon.
Yeah.
Vile vile kuna nafanya project fulani inaitwa Best of Nadia Mukami.
Okay.
Nataka kuachia ngoma zangu zote ambazo nishaifanya, nizicompile zote ambazo nishaifanya, nizirelease.
Yeah.
Ni project ambayo nimekuwa nikiwork on na certain tumekuwa tukiapproach corporates, sasa tunataka kuiachia rasmi.
Okay.
Yani kitu ambacho kitakuwa kikubwa. So unajua hiyo kujiestablish sasa kama East African artist, si tu kama Kenyan artist.
Yeah.
Yani kitu ambacho tumekuwa tukifanyia kazi.
Unafanya nini nje na muziki? Kwa sababu nimeona umeshare kwenye Instagram yako kwamba mwezi Julai tarehe 1 kuna business una introduce.
Yeah. Yeah, mimi unajua nimefanya finance, nimeenda chuo kikuu nikafanya finance.
Hii ni biashara gani? Yeah.
Na believe kwamba ukiwa na influence fulani kwenye usanii, usidwell tu kwenye usanii peke yake. Ni vizuri kwanza kufunguka na kufanya other things kama tu side hustles na kutumia tu influence yako as a young person, kwa sababu na believe sana Kenya wasichana wadogo wadogo wenye bado wako chuo kikuu ama wanasoma sekondari, they really look up to me. Kwa hivyo ni biashara ambayo nataka tu kuanzisha. Ni kitu ambacho ni something very, si kitu ambacho ni complicated, kitu very simple, lakini ni idea noma poa sana.
Yeah.
So naiachia on, it's something I've been planning toka last year.
Okay.
Nilikuwa nasema ile siku sasa jina yangu itakuwa vizuri Kenya, like I'll have to launch that, and I'm happy and excited that finally nakuja kuilaunch.
Okay.
Yeah.
Wow, that's nice. Kenya mmekuwa mna trend sana kwa kuchukua mabwana kutoka Tanzania. Eh?
Yes.
Diamond kaenda Kenya, Ben Pol kaenda Kenya, Alikiba kaenda Kenya.
Kenya, yeah.
What about Nadia?
Ndo nimefika. Acha nitaangalia.
Unafikiria kuhusiana na hilo?
Unajua.
We need to connect East Africa. Inabidi tuunganishe jamani Afrika Mashariki. So mi napenda by the way nikiona like Mkenya anaoa Tanzania ama Mtanzania anaoa Kenya, yeah.
Ana Tanzania kuna ile barter trade. Tunaita barter trade.
Yeah.
Oh, nitaangalia.
Relationship status yako ikoje?
Huwa sipendi kuzungumzia kwenye media.
All right.
Yeah, kabisa.
Okay, I like that.
Watu tu wanipende tu usanii.
Mi ni mtu napenda kucheka, ukiangalia kwenye social media. Kwa hivyo ni follow.
Okay.
Talking about that, wacha niseme social media handles zangu, si ndio?
Okay. All right.
Nifuate kwenye Instagram @Nadia_Mukami, kwenye Twitter Nadia_Mukami, on Facebook Nadia Mukami. Yes. Na subscribe kwa channel yangu ya YouTube Nadia Mukami uweze kupata nyimbo zangu nzuri sana.
Okay. Wow. So by the way, mimi nafurahi sana kuwa na wewe Nadia hapa.
Asante for having me.
Ilikuwa poa sana.
Yeah.
Napenda vibe lako ulilonalo sababu una smile muda wote.
Asante, asante, asante.
Nimeona una share video unataka kuanza kuwa kurap sasa hivi, maana yake kuna design kama unajaribu style fulani za kurap. You wanna be a rapper?
No, mimi napenda tu ile tu kuwa na ile bubbly personality.
Okay.
Niko hivyo toka nikiwa chuo, nikiwa sekondari, nikiwa chuo kikuu. Nilikuwa napenda tu, I catch a vibe sometimes.
Okay.
Yeah, kwa hivyo ni mtu tu napenda tu kujoke sana, kucheka na watu. So I think it's my thing. Si eti kwamba nataka kuwa rapper.
Okay.
Ah, mi msanii, mi ni mtu naimba.
Wa kuimba.
Yeah.
Wow. Cha mwisho labda niambie story yako, like kuna stories zile ambazo watu wana umehaso mpaka wamekuja leo ku penetrate kwenye game na nini. Hizo nadhani siku hizi nitapenda sana tuzungumze mwishoni mwa interview kama hivi, uniambie like story yako kwa ufupi, ilikuwaje nyuma kwa hasa mpaka kuingia kwenye muziki.
Mimi nimetoka kwa familia ambayo watu wanapenda kusoma sana.
Yeah.
Babangu ni engineer, Sijui engineer na Kiswahili inaitwaje.
Okay, muhandisi.
Mamangu ni mhandisi ya.
Yeah.
Mamangu ni askari jeshi KDF.
Okay. Oh.
Kwa hivyo wazazi wangu walikuwa very strict, na vile ambavyo nilienda sekondari, si eti na brag, lakini nilipita sana.
Okay. Uh-huh.
Nikaenda chuo kikuu. Babangu alikuwa anajua kwamba mimi nitakuja kuwa, nimefanya finance, nitakuja kufanya kazi ya finance, consultancy nini. Lakini growing up nilikuwa ni mtu napenda kuandika poems, napenda kuandika vitu tu, na nilikuwa hadi nasoma taarifa. Nikiwa first year in campus nilifanya radio for a while.
Okay. Oh.
Kwa hivyo sikuwahi fikiri kwamba babangu
That's why hii vibe ndo maana naipata vibe hii hapa. Okay.
Yes, yeah, I did radio, ilikuwa inaitwa Equity FM.
Yes.
So baadaye ndo ile tu usanii nilikuwa nataka tu toka nikiwa naimba kanisani. Mi ni mtu ambaye I'm very artistic in general.
Yeah.
Mtu asishangae umefanya vitu vingi. I'm very artistic. Mi si mtu ambaye vitabu sana, napenda tu vitu vinahusiana na arts. Ndio maana unaweza kama na rap, kwa sababu napenda tu vitu ambavyo vinaendana na arts. Kwa hivyo baadaye nikaanza tu kuhustle, kufanya free gigs, kufanya live, nafanya kuna mahali kila msanii hadi Sauti Sol walianzia, inaitwa Kenya National Theatre.
Yeah.
Ni theatre fulani group ilikuwa inaitwa na association ambayo inaitwa PAL, Poetry After Lunch. Nilikuwa naenda hapo nafanya poems, naandika poems. Ndio baadaye nikapatana na mtu ambaye alikuwa anajulikana kama DJ Pinye.
Yeah.
Kipindi hicho nilikuwa nimeandika ngoma fulani inaitwa Kesi. Alafu akanichukua, hakunisign at such, alikuwa tu ananionyesha njia. Then ndo nikaanza kuimba, nikapatana na management yangu previous. Sasa hivi niko hapa.
Wow.
Yeah.
At least mpate kidogo cha kujifunza. Royal family by the way.
Yeah.
Hajahaso sana, unaelewa zile.
Wapi? Si royal.
Alright, bwana Nadia, mimi nashukuru sana kwa nawe.
Asante for having me.
Ilikuwa poa sana, au sio?
Yeah.
So guys, you already know, nenda kasupport mziki wake, ana wimbo wake unaitwa Lola.
Yeah, imekuwa.
So point ya msingi ni kwenda kucheck kupitia Instagram yake, nadhani pale kwenye bio kuna link, au sio? Ukienda pale una click hiyo and then inakupeleka moja kwa moja kutazama wimbo wake.
Yeah, ipo.
I hope kwamba utajutia, as I told you, wimbo una trend Kenya, so kwa nini wewe usiutazame? You better do that. Mimi naitwa Chris Favors. Ilikuwa poa sana kuwa na wewe hapa leo Nadia, na wewe mwana SNS ambaye unatazama sasa hivi, especially Kenyans, kwa sababu Kenya wako wengi sana ambao ni mafans wetu hapa. Yeah, so sasa hivi unapata vitu viwili kwa wakati mmoja, Watanzania na Wakenya na kutazama at the same time.
Yeah.
So good, eh?
Yeah, amazing.
See you guys next time, lakini usisahau kutufuatilia at Instagram kupitia, I mean on Instagram kupitia @Simulizi na Sauti, Facebook Simulizi na Sauti pamoja na Twitter. Mimi naitwa Chris_Favors kwa upande wa IG kwa maana ya Instagram. See you guys next time.